Shirika la Maendeleo ya Wanawake limewataka wanaume kuwa katika mstari wa mbele kuangamiza mila potovu kama vile ukeketaji wa wasichana. Wakati wa mkutano wa viongozi wa mashinani wa shirika hilo waliotoka katika kaunti 7 kutoka kanda za mashariki na kaskazini mashariki mwa nchi, mwenyekiti wa kitaifa wa shirika hilo Rahaba Mwikali alisema kuwahusisha wanaume katika kukabiliana na mila hizo ni njia mojawapo ya kuhakikisha jamii haiathiriki na mila husika.
Sisi tunaomba kama maendeleo, wanaume watusaidie kwa hii vita. Hii vita ni yenu. Mwalimu yule ataingia hapa asomeshe hivi wa there, nilimsikia Baringo. Hii ni kitu inafanywa because wanaume waliketi wakaona ndio mwanamke awe ni contained, tupitie hii njia. Na huyo mwanaume atarudi aache huyu aende atafute mwingine. So why are we doing it?
Mwikali alisema ili ukeketaji wa wasichana uangamizwe kabisa ni lazima jamii nzima ihusike, wala sio kuachia kina mama pekee swala la kukabiliana na janga hilo, akisikitika kuwa shughuli ya ukeketaji ingali inaendeshwa licha ya kampeni kabambe kuendeshwa kuhamasisha jamii dhidi ya madhara yanayotokana na mila potovu.
Kampeni ya usiku inafanywa, ingine tunasikia watu ya medical, manasi huku wanaingilia, madaktari sijui ni kutoka wapi, siwezi kufafanua, lakini wanakuja wanaifanya very neatly. Whether neatly or not, tuachane na hii tabia. Tulifanya alternative rite of passage nikiwa provincial care hapa Embu 1996. Tukafanya Tharaka Nithi, nilisema hivyo. Na mama alikuwa anaitwa Leti Gathuni. Msichana wakati ya kutahiri ikifika, shosho kama mimi leo ni shosho, anakuja anampa zawadi, tunamdress, tunamuongelesha and we usher her into maturity bila kupitia hiyo kukatwa.
Gavana wa Embu Cecily Mbarire alisema ukeketaji wa wasichana ungali unaendeshwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo, hasa wakati wa likizo za wanafunzi, akiongeza kuwa hatua zinapaswa kuchukuliwa kukabiliana na swala hilo.
It is a crime to force female genital mutilation on any woman or any girl for that matter. And so I want to ask the people of Embu County and even other counties within Embu County, within Embu, within the country, that it is wrong and we should stop, and that if you are caught, you should know that the minimum number of years you'll spend in jail is 5 years.
Mbarire aliongeza kuwa serikali ya kaunti hiyo itaendesha kampeni kabambe kupitia hamasisho za mashinani ili wananchi waelewe madhara yanayosababishwa na mila zilizopitwa na wakati.
We need to come up with strategies to ensure we really eradicate it completely.
Fredrick Wambua, Undugu TV.